Welcome back, ladies and gentlemen. Yours, MikeANN's Peacemaker. And guys, before I start my reaction, I want to tell you things that makes me to call myself peacemaker. Because when you spread love, when you spread peace, when you spread unity, Kenya, it will grow. So guys, yesterday tuliona kwamba kini Kenya. Yesterday tuliona Linda Ground walikuwa na rally pale Kisumu. Do you know what? Walibeba watu kwa malori kwenda kujaza rally zao. Yaani imefika mahali kwamba watu hawawezi kuja tu peke yao bila wao kushawishiwa, bila wao kulipwa, bila wao kubebwa kwenye lori. Imagine mnabebwa kama mfuko ama kama mizigo kwenda kumwagwa kwenye uwanja. Watch, kisha nitakuja kwa uchambuzi, lakini kumbuka tu kusub, like na kucomment.
In this country today, there are only two buses. One bus is a bus calling themselves something something opposition. Hiyo basi haina dereva, hatujui ni nani. Haina kondakta, hatujui ni nani. Na hiyo basi imejaa. Na imejaa bila chama cha ODM. Imejaa bila Mjaluo ndani. Imejaa bila Mcoast ndani. Imejaa bila Masai ndani. Imejaa bila Western ndani. Imejaa bila Mluhya ndani. Sasa imejaa, sisi tunaambiwa tuende tushikilie bus kama tandboy huko nje ya bus, tukae juu ya bus. Hiyo tumekataa ama hatujakataa? Na tuko basi ingine inaitwa broad-based government. Hiyo bus sisi tunaona dereva wake tunamjua, anaitwa President William nani? Ruto. Hiyo bus tumeambiwa hapo ndani iko na nafasi nusu ya ODM na nusu ya UDA. Tuko na viti ndani ya basi. Sisi tunashika basi gani? Broad based, si ndio? Ji adi mawacho ni wan e broad based, mane bas ma wantie, mane bas ma wantie. Sasa vile mnaona hii rally leo, viongozi wote wako hapa, governors wote wako hapa except moja, wabunge wote wako hapa. Si sasa ule mwingine anaenda wapi? The ODM resolutions at Kirembe Rally in Kisumu on Sunday, 31st May 2026. Number one, the people of this region are one indivisible and united people, and any engagement, present and future, can only be through the ODM party. Uwacho nang'o? Number two, ODM leadership is steadfast under the party leader, Dr. Oburu, and remains strongly committed in support of the decisions of the National Delegates Convention and Central Committee and NEC, and call for unequivocal adherence to party resolutions, including confirmation of our party leader, Dr. Oburu Oginga, deputy party leaders, Governor Simba Arati, Abdulswamad Sharif Nassir, and the party chair, Governor Gladys Wanga. Uwacho nang'o? Number three, we reaffirm our commitment to staying in the broad-based government and in government now and in the future, and building partnerships to capture power. We call for full implementation of the 10-point agenda, in particular, the question of compensation of victims of post-election violence. Uwacho nang'o? Number four, the Luo community appreciate the role, place, and stature of our departed party leader and hero, Right Honorable Raila Amolo Odinga. We remain committed to his vision and commitment to social democracy, rule of law, and commitment to devolution and promotion of county governments. We remain forever grateful and committed to his ideas. Wawacho nang'o? Number five, we remain cognizant of the present economic challenges facing Kenyans, in particular the fuel crisis, and remain hopeful that the government will step up the intermediary measures and interventions it has put in place, even as we wait for the war in the Middle East to dissipate. Wawacho nang'o? The ODM party is deeply concerned About the safety of our children in school following the recent fire tragedy in Utumishi Academy in Gilgil. We call for a speedy review of the implementation status of all recommendations of all previous committees and commissions formed to look into safety in all schools with a view of ending once and for all tragedies like that witnessed at Utumishi Academy. Wawacho nang'o? Number 7, we call for robust public debate, education, and input on Kenya's internationally backed public health programs, with particular focus on Ebola, to weed out misinformation, disinformation, and politics on health matters. We call on the chair of the Health Committee, Dr. Nyikal, to immediately institute a parliamentary inquiry into the matter through the Committee of Health. Wawacho nang'o? We take this opportunity to wish all Kenyans a happy Madaraka Day. God bless you. God bless the ODM party. God bless Kenya. Jothurwa, upugo wiwa yo maduong', Nyasaye ogwedhu kendo.
Mukisema SG wenu wasimame kura 2027, hiyo uchaguzi tunashinda tena mapema. So nasikia kuna watu wanazunguka wakisema, oh, ati ni baba pekee alikuwa anaweza kuangusha wao kura. Kuna mjumbe hapa ametuambia mtoto wa simba ni nini? Simba. Watashangaa sana. Jambo la pili, uhusiano tulioweka na serikali ya UDA, mkataba huo baba mwenyewe aliwaambia mwenye kuandika ni nani? Mwenye kuandika ni nani? Sifuna, mimi huyu. Sasa wale ambao mlifanya fasaha katika shule, kuna mwandishi kwa mfano Chinua Achebe. Chinua Achebe ndio mwenye kuandika Things Fall Apart, si mnajua? Wewe ukikutana na Chinua Achebe leo, unaweza kupingana na yeye ni nini iko kwa hiyo kitabu? Sasa kama mwenye kuandika huo mkataba, kama mwenye kuandika huo mkataba naujua, nauelewa, najua ulikuwa ni wa nini, najua unasema nini na ni kipi haisemi. Niliandika hapo ndani mimi mwenyewe nikasema, this agreement does not constitute a coalition agreement with UDA. Iko hapo, Ruto
Nang'ono ni tulu tulu. Koro miyo chuno ni un ogandawa ka uweyo chamani mopodho to kata owadwa ma Raila mane ochako chamani mane un go e chamani nyalo chienou. Udhi nyime gi chama koso uweyo? Wadhi nyime gi chama koso waweyo? To an bende Oburu Oginga ne ok ayiera kenda ni mondo abed party leader mar ODM. Abende jowa muneno kagi, Simba Arati muneno kani, ema nosira to gi Abdi Swamad ma ja Mombasa ema nokelo nyinga. An ne ok ang'eyo ni dabedi ODM party leader, to jogi ema noneno ni Oburu Oginga ema oromo bedo party leader. Koro miyo jok moko maneno koda nyiego, gibende ging'eyo ang'eya ni samoro juogi ema nopodho kuom jogi. Emomiyo ni nopodho kuom Oburu, ok kamano. Gibe girit margi, margi biro timre nadi? Biro. Margi be timre nadi? Biro. An ok ahero gimilaro mapogo oganda. An adwaro ni gimoro amora kopo ni an ema dapog oganda, to ayie weyo. Kopo ni an ma dapog ogandawa, to ayie weyo. Koro miyo wan kijana, vijana kidogo, wan kidogo.
Wan Raila noweyowa ka wanie chama kendo ne wanie achiel gi party miluongo ni UDA. Ne wanie gimiluongo ni broad based government. Ne wanie gimiluongo ni broad based government. Mano ema wantie kendo mwadhigo nyime. Wadhigo nyime kendo rido waya, wago kodgi mbaka kendo wanyisogi ni ka wadhi nyime, wang' ni sirikal mabiro manyime ok wadonj gi dirisa. Ma nyocha wadonjo gi dirisa, wang' ni wabiro donjo gi dhoot tir. To kwadonjo gi dhoot tir, to nyaka wawinjre awinja maber ma wawach ni ma to maru to ma to marwa. To nyocha gichako kodwa maber molo osiep. Koro mi ang'e ni wabiro dhi kodgi maber. Wabiro dhi kodgi maber. Nyithindo gi ling'iuru, ling'iuru. Ang'eyo, ling'uru aling'a. Ling'uru abiro miyou gimoro matin muchamo. Haya. Koro jodalawa, akwayo kama. Akwayo ni ka wadok chien, joma pok okawo kura mondo okaw kura. To joma pok oregister kaka jo ODM mondo oregister kaka jo ODM. Nikech ka wadhi loso gi joka, to sama waloso kodgi, to gima gibiro ng'iyo ni to wan kaka ODM wawacho ni wabende wariwre kodgi, ni wadwa ni wabar kodgi sirikal nus. To ang' nwabar kodgi nus ka waonge gi numbers ma waketo e mesa. Nyaka wanyisgi ni ma e joma wan go ma be wakelo. To kwang'isogi ni jogi, nyiso ni nyaka jowa kaw kura, to jo ODM nyaka bed mang'eny. Un jo ODM nyaka undik namba u, mondo namba u obed mang'eny. Mano en gima duong' madaher ni mondo akwau kaka joka nyanam. Ung'eyo ni sirikal kitero to pile pile ka yath maduong' opodho, ung'eyo ni Raila nyocha en otiep maduong', Raila ne en otiep maduong'. Kamano koso ok kamano? Emomiyo kata wuoche Raila be nyocha duong', ok ung'e kamano? Wuoche Raila nyocha duong'. To an bende asetemo yawa, be atemo, donge abe atemo. Atemo maloso mara. Aba atemo koro aloso mara moro matin moroma, ma an bende awuothogo. Uyiego? Yes, mano e wach mantie. Kendo odiochieng' ma kawuono ok adwa medonu molo kanyo. Tadwa wachonu ni jok madwa ni mondo ogo chama marwa ni piny, to ok nwayienegi. Ok nwayienegi. Wawacho negi nang'ono? Wawacho gi nang'ono? Wawacho negi nang'ono? Ni wadagi. Wawacho negi ni ng'o? Ok nugo. Ok nugo kata utimru nade. Now, I want to say in English. This meeting was meant For the community of Nyanza, which the part occupied by the Luo community largely, but not only the Luo. There are others also who stay with them, like the Maragolians and the Kurias. But it was largely to talk to my people, the Luos, and ask them to remain in ODM. They are the pillar of ODM, and I'm telling them to remain the pillar of the party of ODM. To remain so. And I've come to ask our opponents, people who are competing with us, they should know that we are aiming at power in 2027. And we are going to make sure we defeat them. We are going to make sure we are not afraid, because personally, I cannot lead my people to join with Gachagua. I don't want to join Gachagua. So we are going to go for this government, and we are going to negotiate with the like-minded parties, starting with UDA, which is our current partners. We are going to negotiate hard. People like Arati are not foolish people. These are very clever people. We are going to put them on the table, and they will face those others, and we are going to come out with a very good and a well-negotiated document, which will form a coalition government in future and on equal basis. We are urging my people to remain strong and remain united, because unity is the foundation of success. Without unity, there is no success. So, and I'm telling some of our opponents within the Luo community to be a bit careful, because we shall not allow anybody to divide our community. Whatever effort they make, our community will not be divided. We shall remain together, we shall vote together, and we are together forever. That is what God meant, and we are going to remain so. So I don't want to say much more than that, but I'm highly impressed by the attendance of this meeting. Those who did not attend, I think they have missed something, and they will miss it forever, and they will regret it forever. Thank you.
Thank you. Wacha sasa mama, msiondoke. Mama Wanga atatusomea resolutions ambazo zimeafikiwa. Karibu.
Wan kae be gi Rose Nyamunga, fwane uru, former women rep ma Kisumu County. So, we have resolutions of this meeting. Baada ya kila resolution mkikubali mnasema aye. Haya. The ODM resolutions at Kirembe Rally in Kisumu on Sunday, 31st May 2026. Number 1, the people of this region are one indivisible and united people, and any engagement, present and future, can only be through the ODM party. Uwacho nang'o? Number 2, ODM leadership is steadfast under the party leader, Dr. Oburu, and remains strongly committed in support of the decisions of the National Delegates Convention and Central Committee and NEC, and call for unequivocal adherence to party resolutions, including confirmation of our party leader, Dr. Oburu Oginga, deputy party leaders, Governor Simba Arati, Abdulswamad Sharif Nassir, and the party chair, Governor Gladys Wanga. Uwacho nang'o? Number 3, we reaffirm our commitment to staying in the broad-based government and in government now and in the future, and building partnerships to capture power.
We call for full implementation of the 10-point agenda, in particular the question of compensation of victims of post-election violence. Uwacho nang'o? Number 4, the Luo community appreciate the role, place, and stature of our departed party leader and hero, Right Honorable Raila Amolo Odinga. We remain committed to his vision and commitment to social democracy, rule of law, and commitment to devolution and promotion of county governments. We remain forever grateful and committed to his ideas. Wawacho nang'o? Number 5, we remain cognizant of the present economic challenges facing Kenyans, in particular the fuel crisis, and remain hopeful that the government will step up the intermediary measures and interventions it has put in place, even as we wait for the war in the Middle East to dissipate. Wawacho nang'o? The ODM party is deeply concerned about the safety of our children in school following the recent fire tragedy in Utumishi Academy in Gilgil. We call for a speedy review of the implementation status of all recommendations of all previous committees and commissions formed to look into safety in all schools with a view of ending once and for all tragedies like that witnessed at Utumishi Academy. Wawacho nang'o? Number 7, we call for robust public debate, education, and input on Kenya's internationally backed public health programs, with particular focus on Ebola, to weed out misinformation, disinformation, and politics on health matters. We call on the chair of the Health Committee, Dr. Nyikal, to immediately institute a parliamentary inquiry into the matter through the Committee of Health. Wawacho nang'o? We take this opportunity to wish all Kenyans a happy Madaraka Day. God bless you. God bless the ODM party. God bless Kenya. Jothurwa, upugo wiwa yo maduong', Nyasaye ogwedhu kendo ritu. National anthem tafadhali. DJ, national anthem.
DJ, weka national anthem.
Kisumu. God bless ODM. God bless Kenya. Makofi kwa rally kubwa zaidi.
Nataka kusikia kutoka pale, mnamjua? Ako sawa? Haya, sasa wewe kwa sababu umetusaidia baada ya rafiki zetu wa Naivas kutufurusha. Ngoja, wacha tutoe pesa, ndio? Wacha tukulinde vile umetulinda. Ili shilingi 20,000. Asante sana kwa heshima ambayo umetuonyesha.
Machakos oye! Machakos oye! Mimi nataka niseme hivi.
Nimeleta Linda Mwananchi hapa kutuelimisha na kutuambia maneno. Vijana tusikizane. Hey, hello. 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 Wewe kama uko hapa sasa tusikizane. Kwa sababu nimeona mtu ambaye ametuma vijana hapa akuja kuzuia mkutano wa Linda Mwananchi. Mimi nataka niseme huyo mama shi Wavinya mas Wavinya ni one term au sio one term? Mimi nataka nimwambie wacha kutumia vijana wetu vibaya.
Mheshimiwa Makau, tunataka Mheshimiwa Gavana Orengo amesema waongezewe kiti, waongezewe
Haya, Mheshimiwa Orengo Gavana Orengo ameongeza 20,000 kwa wale wametupatia mahali ya kuweka 20,000.
ongeza shilingi.
Mimi watu wa Machakos nataka niwaambie kushindana sio vita. Naambia Gavana Wavinya, ngoja next year niko na wewe mundu kumundu. Na mimi nakuambia fanya kazi, wacha kununulia vijana pombe wakuja hapa kuleta upuzi. Na mimi nimeambia vijana msipigane, hawa ni mandugu zetu na nyinyi ni mandugu zetu. Huyu amekupatia pesa, mwambie pesa ya wizi anapatia vijana hapa, very soon anaenda nyumbani. Vijana tuko pamoja. Wavinya is one term. Wavinya mas. Kwa hivyo watu wa Machakos, kwa heshima na waomba 2027 munipe kura zenu nikuwe gavana wa Machakos, muone tofauti. Ile inaendelea hapa ni upuzi. Ile inaendelea hapa ni upuzi, ni wizi, uporaji na umalaya unaendelea hapa. Kwa hivyo tunaambia Wavinya, wewe hapa sio mahali ya makeup. Hii ni mahali ya kufanya kazi. Wacha kutumia vijana wetu. Uliwaambia utawanyonyesha na matiti yako imekauka. Wewe wacha upuzi, kaa huko bana. Wewe hauna tofauti na Kasongo wewe. Unafanya vijana wapigane hapa, wewe ndio nani? Unataka kupiganisha watu hapa ndio useme tuleta goons. Na wewe mwenyewe ndio ulianza ugoons. Ulipiga Sami Kioko, ukaenda ukatoa maeke suruali. Sasa unataka kututoa sisi suruali. Kwani uko na vitu ngapi? Shame on you. Shame on you Wavinya. Shame on you Wavinya. Kuja tushindane, wacha kupatia vijana pombe. Kwa hayo machache na hao mengi, mnakaribisha Linda Mwananchi hapa Machakos? Unawakaribisha? Hebu nione kwa mkono wa Linda Mwananchi, Linda Mwananchi, Linda Mwananchi. Wewe wacha niulize swali. Juu nimeona mmepewa pesa ya county ndio mkuje kuharibu mkutano. Kama wewe unajua hujaandikwa na county government, inua mkono juu, inua mkono juu. Sasa wewe kama hujaandikwa na county government ya Machakos, unataka kurudisha Wavinya kuja kufanya nini? Wewe sasa uko na nafasi ya kuandikwa county government ukinichagua kama gavana wa Machakos County. Ukiona mtu anatetea Wavinya hapa, ameandikwa huko. Na nilisema kama unafanya county government wa Machakos, usishituliwe. Nikikuja next year, I will ensure your jobs are secure. Kwa hivyo msibabaishwe. Kwa hayo mengi na hayo machache nasema harambee! Harambee! Thank you very much. Huyo kijana mwambie asitue watu. Thank you very much. Sasa nampatia Mheshimiwa Babu. Sasa utapatia pale, naona incoming woman rep Kevin, inua mkono Kevin, huyo ni incoming Machakos MP. Tumekuona hapo. Wakili, tumekuona hapo incoming Machakos. Ehe, tuko na very many. Sasa nyinyi mtaintroduciwa. Ako wapi Weke? Weke ndiye anawajua Babu.
Sawa sawa, Mheshimiwa Joyce.
Mheshimiwa.
Kasongo must, Kasongo must. Asanteni sana. Mbaitũ mwĩ aseo, mwĩ aseo. Na ndiasebona tena eni. Kiyenda ibu ndogo ndogo. Nĩtwĩsĩ tena
Harambee! Harambee! Jambo moja tu. Nyinyi vijana wa Machakos, mnajua kwamba mimi ndio wakili wa Gen Z hapa Machakos. Ninawaomba kwamba siku ya leo tudumishe nidhamu, tusikie Ruto nyumbani.
Asante.
Ya mwisho, Waswahili wanasema mgala muue, lakini haki yake mpe. Kalonzo Musyoka, gavana wenyu Wavinya Ndeti, wanahakikisha mkishikwa wanalipa cash bail yenyu.
Peana microphone. Asante sana.
Kwa hivyo Mungu awabariki, asanteni.
Haya, sasa tuko tunatoka hapo, tuko hapa kwa aspirants wetu.
Vijana oye! Vijana ria! Vijana ra! Vijana team! Mimi kwa majina naitwa Eric Janganya, Jenerali 001 wa Linda Mwananchi kutoka Embakasi South. Leo niko na ujumbe moja peke yake. Wakati tunafanya mikutano yetu ya Linda Mwananchi, nataka kutoa onyo thabiti kwamba ule upuzi tumeona hapa leo, kuanzia leo ukome mara moja, na kwamba kama wewe una support Kasongo, uende kwa mkutano wa Kasongo, otherwise tutadili na wewe mundu kumundu. Harambee! Asanteni sana.
Dakika moja.
Harambee! Harambee! Si tuimbe tu wimbo moja ndio Kasongo asikie akiwa huko State House, si ndio? Yote yawezekana bila Ruto, yote yawezekana bila Ruto, yote yawezekana bila Ruto, yote yawezekana bila Ruto. Asanteni sana Masaku.
Asante, dakika moja tafadhali.
Machakos oye! Machakos oye! Wapi watu wa one term hapa Machakos? Wapi watu wa one term? Mimi naitwa Mheshimiwa Sam Kamau kutoka Kitengela. Sisi tunasema Kitengela ni one term na sisi ndio Sifuna. Nyinyi ni akina nani? Nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Na mimi nauliza swali moja. Huyu Mheshimiwa Makau mnamuona hapa, mnamwangalia vizuri, mko nyuma yake, mnampea kura, tunasimama na yeye, tumsalimie kabisa.
Haya, vijana power! Vijana power! Niko na mambo mawili peke yake. Tunaambiwa ati bei ya mafuta ya Machakos iko chini. Ni ukweli ama si ukweli? Kasongo ameongeza bei ya maisha, ni ukweli si ukweli? Na vile Makau mheshimiwa wenyu ametuambia, hiyo ni umalaya si umalaya? Umalaya itaisha, itaisha. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Babu Owino, watu wanakuta
Okay, welcome, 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 guys, wherever you are. This is Mike Hans. I'm very glad with you guys for your great support each and every time. Guys, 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 this country, it seems like inaelekea, yani whereby ile ukoloni mamboleo. Let me use that word, ukoloni mamboleo, because when you have something, when you have power, you are above everything. Yesterday we saw rallies, different rally, and I want to compare those rallies, Linda Mwananchi rally and Linda Ground rally. Let us start with the Linda Ground. Linda Ground ni rally ambayo inaongozwa na someone like Oburu Odinga, the party leader, Gladys Wanga, Junet Mohamed, Simba Arati, and whatever, and those team. Yani, that is the team at large. And when we talk about Linda Ground, Linda Mwananchi, you will see someone like the flag, yani mwamba imara ambaye anajiita Edwin Sifuna, Babu Owino, James Orengo na wengine waliojoin kwenye hiyo team. So guys, hii ni rally Oburu Odinga alikuwa jana na alinifurahisha na kitu moja. Oburu alisema hivi, If mimi kuwa deputy party leader of ODM, it will make people to move to ODM to join other parties. I'm ready to leave. I'm ready to quit so that someone can come and lead the party. Those are the words from Oburu Odinga, brother to Raila Amolo Odinga. But kilichonifurahisha ni kwamba kwa rally zao watu walikataa kuapia hadi ikabidi wachukue lori wabebe watu ili watu wakaje wakajaza rally zao. Walibeba watu, walikuwa wanalipa watu 5, so 500 500 each, kisa na maana uje uhudhurie mkutano wao. Na kitu ambacho nataka niulize ni kwamba ukiangalia between Edwin Sifuna and Oburu Odinga, there is a big difference. Let me start. Oburu Odinga kwenye rally zake huwa anafanya rally ya ukabila na huwa anafanya rally ya kujiinua. Let me use that word. Ni kwa nini? Kwa sababu unapoangalia rally zake zote watu huwa wamevaa nguo ipi? Nguo ya ODM. Na hizi nguo za ODM huwa wanapewa like, yani wenye rally huwa wanakuja na hizo manguo wana fund watu, wanapea watu, kisa na maana watu wakuwe wengi kwenye rally zake. Edwin Sifuna, ukiangalia watu rally za Edwin Sifuna hutapata mtu na nguo yoyote, hutapata mtu na uniform yoyote pale. Inamaanisha kwamba Edwin Sifuna anafanya free and fair rally whereby halipi mtu yoyote, haendi kuambia mtu njoo ili ndakulipa, haendi kuambia mtu njoo ili ndakupa nguo, haendi kuambia mtu njoo ili ndakupa kofia. Na hapo ndipo utasikia kwamba there is a difference between Oburu Odinga rallies and Edwin Sifuna rally. Edwin Sifuna rally zake habebi watu kuja kujaza rally. Uliona jana pale Ukambani Edwin Sifuna alikuwa na rally pale, but hautaona kwamba amebeba watu ameenda kuwamwaga kule ili rally iendelee na ifanyike. So inaonyesha kwamba between Edwin Sifuna and Oburu Odinga, Edwin Sifuna ako na nguvu. And Edwin Sifuna alisema nini? I'm still the SG of ODM party. Before they do something, they must come and consult me. And I know the friends of Raila Amolo Odinga because I have that list. I know mkataba ulioandikwa baina ya Raila Amolo Odinga and William Samoei Ruto. I know kilichokuwa hapo ndani na najua huo mkataba ulikuwa unamaanisha nini, na hicho ndicho ndio utapata kusikia Linda Ground haitaki kusikia. Juzi tumeona Governor James Orengo akiwa attacked, gari yake ikawa imepigwa, bodyguards wake wakawa wamenyang'anywa. Kwanza fact alinyang'anywa hadi bodyguards, so akawa attacked pale, na yeye mwenyewe anasema kwamba yule ambaye amesababisha ni Governor Gladys Wanga. So kama vita vimeanza baina ya viongozi na viongozi, you small fish, what do you think? Spread three things: love, peace, unity. If you have those things in your heart, Kenya, it will be the best country ever. Thank you for watching me.